Syphus, mambo.
Niko poa.
Being a top scorer, among the top scorer in the NSL for you, unafeel aje as a player?
Na feel poa juu hii ndio season yangu ya kwanza kwa NSL. Nilikuwa na injury nikarudi, nilichukua one year nje. So sasa hii ndio nimerudi. Alafu God amenisaidia, niko hapo juu nang'ang'ana, nataka nikuwe top scorer this season, at least nifurahishe watu wengi. Alafu napigia wachezaji wetu asanteni kwa sana juu wamesaidia kukua hapo juu. Kama ingekuwa mimi peke yangu singekuwa hapo juu, but wao ndio wamenifanya niko hapo juu.
Maybe kitu ulilearn also kucheza na under 18 yenye una implement so far at the National Super League.
Under 18 nililearn vitu mingi juu ile ilikuwa the first time nacheza kama crowd kama hiyo. So hiyo pressure nikachukua hiyo penalty ya mwisho, ilikuwa pressure lakini nilijiamini. Najua naweza. So nilikuwa na hiyo courage, nikaenda nachukua alafu nikapiga nafunga. So the more unacheza kwa crowd, the more una gain confidence.
Una feel importance also ya Migori kuwa in a position ya kubeba title na also kwenda KPL? Juu last season walikuwa relegation, inakupeaje motivation?
Inanipea motivation juu tangu nizaliwe hadi nimefika hapa sijaipandisha timu yoyote. So hii ndio the first time naona tunaenda Premier League na hii Mombasa United. Sijui nani atachukua number 1 lakini tunajua tunaenda wote. Hey, so
Message kwa mafans wenyu pia.
Mafans wetu tunapiga asante sana juu Migori ni mbali, kufika hapa ilikuwa ngumu. So tunapiga asante kwa hiyo support, waendelee tu hivyo hivyo. Alafu watu wa Mombasa pia wametukaribisha vizuri. Tulikuwa na imani, hakuna vita, tumecheza vizuri. Mombasa ni timu poa. Tumecheza na wewe huko Awendo, tukakuja hapa, ni timu poa sana. Nawaombea mazuri, wapande waende Premier League, si pia tuende. Tupatane huko tena, ikuwe dabi ingine.
Na as in unaweza ambia aje player wengine wenye wanakuangalia vitu umeachieve as a young player in the team?
Mimi naweza sema tu ni discipline. Kuwa na discipline mara tatu, discipline, discipline, alafu believe in yourself. Unaweza. We jiambie tu mimi naweza. Hivyo.
Thank you so much.